Maisha ya ndoa, Allah anaahidi utulivu katika maisha ya ndoa, lakini ili tupate utulivu, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, vitu viwili visimame, misingi miwili ichungwe, ili kwenye ndoa tutarajie utulivu, mapenzi na huruma. Yameanza kutajwa mapenzi, alafu imemalizia. Hayawezi yakaja mapenzi kwa wanandoa, hawawezi wakafika hatua ya kuhurumiana ikiwa ndani wameivamia ndoa, hawajalijua somo la ndoa. Naam, tutarajie utulivu. Kwa nini utulivu? Utulivu huu utadhaminiwa na mapenzi na huruma. Ukimpenda mtu utabeba shida alizobeba. Mume ukimpenda mke, hata akiwa na kasoro ndogo utaziona, lakini usipompenda, akionyesha kasoro ndogo kwako inakuwa kubwa. Kwa hivyo wale wanandoa ambao wakati mnaoana, wakati wa uchumba, pilika zilikuwa kubwa, hamasa, mlipigiana simu hadi saa 7 za usiku, basi bebi kata kata wewe, kata kata wewe, na kusudia simu kata kata wewe, hadi saa 7 za usiku mnaziponza vocha tu. Lakini leo baadhi ya wanandoa, ndoa imeshakuwa used, hata kupokea simu ya mwenzio huna hisia, yani mmebakia ndani kama miili, lakini hisia hamna, mnasubiri kufa. Kama jamaa yangu, ndoa yako wewe unasema da, ndoa shehe mtihani. Wewe unajipa mwenyewe mtihani. Kina mama tuko pamoja eh? Ili ndoa ilete utulivu, mapenzi lazima yapatikane kwa wanandoa. Lakini mbali ya mapenzi tuende kuhurumiana. Kwani what is love? Nini mapenzi? Mapenzi ni jumla ya mambo mwenza mmoja ama mwanandoa anamfanyia mwanandoa mwenziwe kumwamsha hisia, kumsisimua na kumtunzia hisia. Kwa nini? Kwa sababu hisia ndiyo mtaji wa kuweza kuishi pamoja mke na nani na mume. Tulichofeli wanandoa wengi, tumeoana, tumehamasishana vizuri mwanzo wa ndoa, lakini kila siku zinavyozidi kuongezeka, ndoa nyingi zimeshachakaa, zingine zishatoka mvi. Kuna baadhi ya ndoa sasa hivi ziko odini, na kuna baadhi ya ndoa, kuna mwanadada mmoja anasema, Sheikh Dimoso, mimi natamani lau ningaliweza kuliwaindi, ningaliliwaindi ndoa yangu irudi wakati wa uchumba. Hapo ndo nilipata chipsi, nilinunuliwa vocha, simu ya tachi. Baada ya kuolewa, nikitaka chipsi tusi la mama yangu. Na mimi nawaambia wanandoa, inawezekana, inawezekana. Wanandoa tupo. Ule wakati wa uchumba mlikuwa mnapeana chipsi, vocha, simu kubwa, mlikuwa hamjaanza maisha ya majukumu. Kulikuwa hakuna majukumu, mara mtoto anaumwa, mara kumetokea msiba. Ndio maana pesa ilitosha kwa vocha na kwa chipsi. Tena wakati huo mwanamume haoni tabu, anakunulia chipsi na mishikaki kichuguu, yeye mwenyewe anaagiza miogo ya kuchoma. Miogo ya kuchoma ipo hapo, kumbe hela kununua sahani mbili. Basi anasema da, namna hii sijaolewa na kula chips, nikiolewa nitatesaje? Pole we. Nimwambie nisimwambie? Naam, karibuni sana. Kwa hiyo mapenzi ni hisia zilizojikita ndani ya moyo, zinatengeneza nguvu ya kumwezesha mwanandoa mmoja ajitoe kwa mwenziwe kihuduma, ajitoe kwa mwenzie kiheshima. Ukimpenda mtu utamheshimu. Ukimpenda mtu yani kwenye huduma, mke utakuwa na hamu, hata ukipika kichai cha tangawizi kidogo, mume wangu akirudi unajitoa, unatamani hata umpigie simu, jamani bebi uko wapi? Ukuta unaniangukia, naomba urudi, kwa sababu una hisia. Lakini ole wako hisia ziife. Na mme nao ukimpenda mke, yani utamuelewa. Binti mmoja anasema alipoolewa mwanzo wa ndoa, wakati mtaji wa hisia upo nini? Upo juu. Walitembea katika auti akajikwaa, mume akamdaka akasema, pole mpenzi, Natamani hilo jiwe lingekaa upande wangu nilibutue kuliko mtu mzuri kama wewe. Si ndo akaanza kulinga, jamani.
Hapo mtaji ulikuwa nini jamani? Sasa lakini siku ya pili akavunja chupa ya chai. Alipovunja chupa ya chai, mme akamdaka akasema inna lillahi. Sio tu chupa ya chai inavunjika, hata roho za binadamu zina itakuwa chupa ya chai. Mke akasema da, nimevunja chupa ya chai, naambiwa maneno haya nalaa mie. Hapo mtaji ulikuwa nini? Waliposhusha mtaji, mke kaanza kuishi kimazoea, mume naye akakanyaga moyo wa mke. Mtaji umeisha. Siku hiyo walitoka njiani, kutoka mke kujikwaa, anamwambia we macho una uoni? Haitoshi, alipovunja chupa ya chai anamwambia hata babako chupa hii hana, hajanunua maishani mwenu. Hi, chupa ya chai mpaka babangu anatukanwa. Hapa mtaji ushafanya nini? Naomba mpokee taarifa masikitiko, wanandoa wengi kwenye majumba wameunganisha miili, hawajaunganisha nini? Isi mioyo. Na tukifanya kosa hili la kuchezea mioyo, tukaunganisha miili kwenye majumba, ndio hizo ndoa kila kukicha, yani kila mmoja anakuwa kama sumaku na mbao. Hivi sumaku na mbao kuziweka jirani zinavutana. Kuna wanandoa leo mpo kwenye ndoa kwa sababu mmejenga nyumba, mna shamba kubwa hapa Lushoto, unaona nikiachwa ziwa lishakuwa laba, bora ning'ang'anie. Mwingine kwa sababu unalea wanao, na angalia angalia wanangu. Jamani, niseme siseme? Mtaji ni kitu muhimu sana, mtaji. Yaani mapenzi ndiyo mtaji. Mtaji huu ukikata, hawa wanandoa miili haitaungana. Watarajie maisha ya magombano, watarajie kuchokana. Na ndio maana kuna mahala wanandoa mnaona unakaa na mwenzako hana hisia na wewe, ukitabasamu kama vile unalia, ukijipaka mapambo poda yako vizuri, ukichomoka bebe unaonaje kama nyani juu ya mti, ujue tayari network ishapotea. Jamani, turudishe mnara.